Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mrembo Anerlisa aliyekuwa mwanamke wa Ben Pol. Huyu mrembo bwana ameweza kufunguka mambo mengi sana. By the way, aliweza kufunguka siku ya jana kuhusiana na wanaume ambao wanapenda sana mitandao ya kijamii. Wanapenda sana mitandao ya kijamii. Unakuta mwanaume mmoja ana Instagram, ana Snapchat, ana TikTok, ana Twitter, ana Facebook, ana nini? Ana mitandao yote ya kijamii. Sasa Anerlisa anasema kwamba mwanaume kama huyo, ogopa mwanamke, kimbia, hakufai. Unaona bwana. So alikuwa hapa naona kama anatoa ushauri kwa wanawake wenzake kwamba utakapokuta mwanaume ana kila design ya social media, kimbia kwake. Mwanaume kama huyo hakufai kabisa. Muda wote unamkuta yuko Instagram anajibizana huko kwenye macomment, muda wote unamkuta yuko TikTok anarekodi mavideo, muda wote unamkuta yuko Twitter huko anajibishana kuhusiana na watu mbalimbali, muda wote unamkuta yuko kwenye mablog ya kwenye mapeji ya udaku huko anajibizana na watu. So Anerlisa anasema mwanaume kama huyo kimbia kabisa, kimbia kabisa. So Juma Lokole akaamua kuliingilia kati kwa sababu tunafahamu na yeye ni mtu ambaye wa social media sana. Nafanya hizi kazi na zinamuingizia kipato na nini. So baada ya kusikia Anerlisa anasema hivyo, Juma Lokole ikabidi aweke neno. So hapa Anerlisa yeye kitu ambacho alisema kwamba mwanaume ambaye yuko serious huwezi ukamkuta yuko kwenye Instagram, Snapchat na TikTok all the time. Anasema kwamba wanaume ambao wako serious na wako focused, anasema kwamba siku zote haga wako kwenye social media, na kama wapo unakuta wako very very inactive. Unaona bwana, very very inactive. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo kwamba bwana, wanaume ambao wako serious unakuta hata kama wana mitandao ya kijamii, lakini unakuta ni si mtu wa kuzitumia sana, yuko inactive, yani ni kama yupo hayupo hivyo. Juma Lokole akaja akasema kwamba dharau zimeanza kudadeki hizi sasa ni dharau zimeanza kudadeki. Anasema kwa msiojua kizungu, ngoja niwape kichambo chenu kwa Kiswahili. Anasema mwanaume serious hawezi kuwa Instagram, TikTok wala Snapchat. Anasema wanaume walioko serious hawapo kwenye mitandao ya kijamii, na kama wapo basi hawatumii sana. Haya, nasoma komenti zenu waja. Huyu mwanamke anataka kutupanda kichwani. Yakaja akasema very true. Unakutana na mwanaume anaji TikTok, Instagram mpaka kwa Mange Kimambi amelipia, Snapchat yuko anarimbua lips kama zote. Oi, huyo sio mwanaume ni danga. Yakaja akasema anafeli sana. Kwa sababu kwamba umeona yani mwanaume anapambana TikTok mpaka una du. Yakaja akasema alafu kwa Mange Kimambi analipia miezi mitatu mitatu. Kwa sababu kwamba yani wanaume kama hao wanaboa kiukweli. Yakaja akasema jamani, hapo kwa Mange Kimambi kulipia nimecheka kweli yani. Kwa sababu kwamba mwanaume ana chati mpaka usiku, unastuka saa 7 unamkuta yuko busy na Instagram, hapana kwa kweli. Yakaja akasema kwamba du, na amewafollow kina Juma Lokole. Kwa sababu kwamba hapo kazi kwa mpenzi wa Juma Lokole. Kwa sababu kwamba hapo kazi kweli kweli kwa mpenzi wa Juma Lokole yake. Kwa sababu kwamba bora Juma Lokole ulivyoamua kuwa mwanamke, kama ungelikuwa mwanaume hicho kichambo cha leo kingelikuhusu. Yakaja akasema kwamba du, ila kweli mwanaume serious hatumii mitandao ya kijamii jamani. Hasa hasa Snapchat pamoja na TikTok, waachieni kina Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba kaongea ukweli, otherwise iwe ni sehemu ya kazi yako, yani kiufupi kuwa huko kuna mlipa. Yakaja akasema kwamba but it's true. Mwingine akaja akasema kweli kabisa 100% kama wapo hawa hawaposti wana view tu. Yakaja akasema kabisa, sasa kutana na hao wabongo wanaweza kuwa mabilionea lakini 24/7 yupo Snapchat kakazana kwa kustrike na kuangalia nyashi za wanawake. Anasema ukirudi Instagram ana DM wadada. Sasa WhatsApp ana view stories na kucomment kwa kila mtu. Anasema mtu wa hivyo anaanza kuwa serious saa ngapi na maisha.
Mwingine pia akaja akasema mwanamke aliyekamilika lei mwanaume na bado kwamba mwanamke aliyekamilika alei mwanaume na bado akaachika pamoja na pesa zake chai. Huyu akaja akasema ana point asikilizwe. Sasa wanaume unaanzaje kuwa katika kila mtandao wa kijamii? Unamudu vipi? Mimi natumia WhatsApp na Insta, huko Twitter ni mpaka kiumane ndio huwa naenda. Dada asikilizwe, wanaume tuacheni kuwepo kila sehemu, ni ulimbukeni wa maisha. Huyu akaja akasema very very true, yani wanaume kutwa mitandaoni, anadhurura kila mahali, yupo hapa na kuna kitu kwamba kila mahali yupo hapo ni kuna kitu, maana anayejielewa kwamba hapo hakuna kitu, maana anayejielewa unakuta ana Insta tu lakini hashindi humo. Maybe kama ni page yake ya business. Kwa sasa kwamba tupo tupo na tupo tena, na mitandao ya kijamii inatupa kula mpaka kupanda ndege. Inategemea na mtu anatumiaje huwa mtandao wa kijamii. Mtandao wa kijamii ni mizuri ukitumia vizuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni kweli wanaume serious hatutumii mitandao ya kijamii, huwa tunatumia wanawake muda mwingine, huwa tunawatumia wanawake muda mwingine. Kwa sababu kwamba kabisa, yani unakuta mwanaume wako kila page ya udaku ka comment, yani kila siku anajiposti lo, anasema kuna kazi hapo, okay. Anasema awe nazo lakini iwe kukupata taarifa, sio anazurura. Kwamba awe nazo lakini iwe kukupata taarifa na sio kuzurura mitaa yote ya social media unakutana naye. Do, usijua maandika manini hapa. Kwa sababu kwamba mimi binafsi siwezi kudate na mwanaume mwenye Snapchat au TikTok, at least Instagram, it's no more. Yakaja akasema kwamba sisi tunajua kaka yetu kwa sababu kwamba na sisi hatuna shida na mashangazi, kamnyonya Benipo mpaka yakaja akasema angalia angalau Instagram, ila Snapchat hapana. Inaniuma mno nikijisnap naye anajisnap, hapana kwa kweli. Do.